Wa jana anasema bora Yesu, maana mume anakwambia nakupenda, lakini kuna muda nakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wa baba tuliookoka tunaombea wake zetu ili kuendelea kuyafanya yale ambayo mapenzi ya Mungu ametuagiza. Kwa hiyo Yesu huyo huyo tunaendelea kumshikilia, ambao na wao wanamshikilia na sisi tunamshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Tuombe. Baba Mungu uliye hai, litukuzwe jina lako. Mtumishi wako umenipa nafasi hii ya kusimama hapa. Nisiwe peke yangu nimesimama, bali uketi na wewe pamoja nami, ukanisaidie kunena neno lako kwa ujasiri, lile ambalo umenipatia kwa ajili ya kusema na watoto wako, ili kila lile umekusudia likapate kutimizwa kwa mapenzi yako. Sifa na heshima ni za kwako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo kinazungumza ikatae hofu mbaya inayokusumbua ndani yako. Ikatae hofu mbaya inayokusumbua ndani yako kwa kumwamini Kristo katika ahadi zake. Ikatae hofu mbaya inayokusumbua ndani yako kwa kumwamini Kristo katika ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hofu haitokei tu, kuna kitu kinachotanguliza au kutokea. Inaweza ikawa taarifa uliosikia, uliopewa, isiwe nzuri, ikakunyima utulivu. Mawazo ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hofu. Kuna mtu akienda hospitali akiambiwa wewe huwezi kupona, unajua kinachotokea ndani yake. Wapo ambao wameenda hospitali na wamepewa majibu tofauti, na anakuja anakuambia, mtumishi wa Mungu, nimeambiwa moja mbili tatu, naona hata kuishi kwangu naona kuchache. Sasa anakuja kwa mtumishi wa Mungu ili apate kutiwa nguvu kutoka kwenye ile hali aliyokuwa nayo, ili kusogea mahali ambako hakustahili kuwa. Hofu. Tusikie ushuhuda wa baba. Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukasema kwamba hamna waliookoka hawezi kukutana na hiki kitu. Sasa kwa sababu ni neno la Mungu, tupitie neno la Mungu alafu tupate ushahidi uliopo katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Timotheo. Kitabu cha Timotheo sura ya pili. Kitabu cha Timotheo sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi. Timotheo wa pili sura ya kwanza Mstari wa 7. Biblia inaniambia, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, ya upendo, bali ya nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Paulo anamtia moyo mtoto wake Timotheo. Ngoja nimalizie na kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa 15. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 15. Biblia inasema hivi: kwa kuwa hatukumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Paulo huyu analiambia kanisa la Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote, hofu inapokuja, kuna kitu ambacho inaweza ikawa taarifa au kuna jambo lolote lililosababishia kupelekea kupata hofu. Na moja ya hofu ni kukunyima ujasiri. Neno la Mungu linasimama katika kututia moyo. Paulo anamwambia Timotheo, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Kwa unaweza ukaelewa Timotheo alikuwa na hali gani. Unaweza ukaelewa kanisa Warumi lilipitia changamoto gani mpaka wakawa na hofu. Kwa sababu Roho Mtakatifu hatutii hofu, ila anatutia nguvu. Sasa mpaka Timotheo anatiwa moyo, manake hali ilikuwa tofauti namna anavyojisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hali aliyokuwa nao Timotheo, hali waliokuwa nao kanisa la Warumi, ilibidi neno la Mungu lisimame kwa kuwapa nguvu katika kutumaini na ahadi za Mungu alizosema kwenye maisha. Wapo watu wengi, mfano kipindi cha korona tunaona Mungu alimuinua mtumishi wake mmoja, kiongozi wa nchi, kusimama kwamba sisi tunaweza kufanya kazi, msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliacha kufungua biashara, kuna watu waliacha kufanya kazi, kuna wengine waliacha kupanda daladala kwa sababu wanaogopa nikishika siti mahali ambapo amekaa mtu mwenye korona. Kuna wengine biashara zao hali ilipotokea wakaacha. Kwa nini? Hofu. Kuna kitu kimetokea, anaweza kakuta hata kinyesi kimekaa katika eneo la ofisi yake, hofu ikakaa, akaogopa, hana cha kufanya, Anarudi nyumbani. Kuna wengine wanakuja makanisa sema, mtumishi, naomba unisaidie, maana sielewi. Kwa unaanza kukaa naye kuangalia ahadi za Mungu zinazungumza nini kwa habari ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ina kazi ya kutikisa imani ulionao katika Kristo Yesu, kwa sababu ukikosa tumaini lililokuja katika imani iliyo katika Kristo Yesu, kuna vitu utakwama, na ukiruhusu hofu utashindwa kufanya kile ambacho ulipaswa kufanya. Kuna mwingine anatamani kufanya, ndani yake nasikia hofu, anasema siwezi kufanya, kwa sababu hana ujasiri katika kuamua kufanya kile anachoweza kufanya. Tumaini likiwepo kwa Mungu, Roho Mtakatifu anasimamia neno la Kristo kwa ajili ya kukupa nguvu ili kuvuka pale ambapo hofu imekukamata. Unapoomba katika Roho, nguvu za Mungu zinakufunika, na unaposimama utashangaa ile hali inaendelea kutoweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 14 mstari wa 27, Yesu anasema hivi, amani niwapayo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike wala msiwe na woga. Kwa nini? Taarifa waliyopokea Yesu anasema bado kitambo kidogo nitafanyaje? Nitaondoka. Sasa unaanza kujiuliza kipindi ambacho ametembea na Yesu, alafu Yesu anawaambia kwamba bado kitambo kidogo nitaondoka. Maana yake walijua kabisa tulipokuwa na huyu ndugu, alafu ghafla anatutangazia tunaondoka, hofu inakuja. Kwa ilibidi litoe neno la unabii, msiwe na woga. Bwana Yesu asifiwe. Yu haja, yani pasa mimi kuondoka, lakini atakuja Roho wa kweli ambaye atasimama kwa habari ya kuhubiri habari ya haki, hukumu na dhambi. Ndio maana akasema nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Hofu ilikuja. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu kisipokutokea huwezi kuwa na ushuhuda nacho. Kitu kisipokukuta huwezi kuwa na ushuhuda nacho, kwa sababu utaisikia kwa wengine wanaposimulia watu wengine, kwa sababu akijakukuta. Bwana Yesu asifiwe. Muulize sana yeye kilichomkuta, atakueleza. Timotheo kilichomkuta. Kwa wana wa Mungu tunapewa neno la Mungu lililobeba ahadi kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka Yesu alipopanda kwenye merikebu wakati wanataka kuvuka ng'ambo, merikebu ilipotaka kuzama, wanafunzi wake walimwambia nini? Bwana, hauoni ya kwamba tunaangamia? Yesu akainuka akaukemea upepo, upepo kamtii, bahari ikanyamaza. Yesu aliwajibu nini? Kwa nini mna uoga? Kwa nini hamna imani? Yaani wana Yesu ndani ya boti, Lakini ghafla kilipotokea hali ya zoruba, pepo, hofu ikawakamata. Kwani wanaona maji yanaingia na wanaona merikebu kama inazama, lakini waamini kwamba wanaye ambaye anaweza akakemea upepo. Hofu inaweza kwa muda ukamwona kama Mungu hayupo pamoja na wewe, ukahisi kama uko peke yako, na ukahisi kama Mungu labda hapa amekuacha. Ilimkuta hata Yohana Mbatizaji gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Ilimkuta Yohana, anawaambia hivi, kamwambieni, je, ni yeye au tumngoje mwingine? Majibu ambayo Yesu aliwapa wanafunzi wa Yohana alisema, kamwambieni, vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Heri mtu yule asiye na shaka na Yohana huyu huyu ndiye aliyetutambulisha kwa Yesu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Na Yohana huyu huyu hofu ilipoingia baada ya kutiwa gerezani, anasemaje? Kamuulizeni, ni yeye ama si yeye? Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye ama si yeye? Tumngoje mwingine. Sasa aliyetutambulisha kwa Yohana, aliyetutambulisha kwamba huyu ndiye mwana kondoo aichukue dhambi ya ulimwengu ni nani? Si ni Yohana? Nini kimemkuta? Hofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jua kwamba ahadi za Mungu. Sasa Yesu anarudisha majibu aliyoyanena Yohana ili akumbuke aliyemtabiria, ajue kwamba ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana jukumu kubwa kwa ajili ya kutusaidia katika mazingira ambayo tunapita. Nitoe ushuhuda kwangu kidogo. Kuna siku ilitokea, nimetoka kwenye huduma, alafu ghafla ilitokea hali sitafahamu. Nilisikia hofu. Nilisikia hofu. Hii jambo sijawahi kumwambia mke wangu. Sikuwahi kumwambia mke wangu nini kimekuta. Hofu ilipokuja, hali niliyokuwa naisikia, hali haikuwa sio nzuri. Unajua mtumishi mwenzio mpaka anaanza kukutia moyo, ukalibeba anaposikia, lakini ukiondoka kuna hali tena inakuja tena. Kuna hali tena inarudi tena. Kwa hiyo Mungu alinisaidia, alinipa maandiko, ulikuja wimbo, mwamba we imara, kwako nitajificha, maji nayo na damu yaliyotoka. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anajua mtoto wake mahali anapopita. Kuna wakati jaribu linapokuja, usiogope hofu. Ndio maana lipo neno katika ahadi za Mungu. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakusimamisha na kutia nguvu mpaka unainuka unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hali ilipotokea nilikaa Kwenye kitanda mke wangu amelala, ninaomba, niliomba katika roho masaa 6, na niliona kama dalili ya mguu kama hali ya kupooza. Sikia, hofu ni mlango ambao adui pia anaweza kautumia.
Amen.
Hofu ni mlango ambao hata adui anaweza kufanyaje? Akautumia. Ndio maana neno la Bwana lilipokuja kwa Timotheo ni kumtia nguvu, kuiondoa hofu, ili akae kwenye ahadi za Mungu, akatiwa nguvu ya kusonga mbele katika utumishi. Kanisa la Warumi vile vile wajua kwamba huu ni Roho Mtakatifu, si ile roho itiayo hofu, kwa sababu hofu sio hisia, ni roho kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alizungumza kitu ambacho unaweza ukashangaa. Anasema nafsi yangu nainama, na mpaka naioji nafsi, kwani kuinama nafsi nasikia, unaweza ukaisemesha inasikia. Maandiko ambayo Mungu alinipa, mimi alinipa kwenye andiko la Injili ya Yohana 14:27 tulitoka kusoma. Lakini pia alinipa andiko kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 27. Bwana ni nuru ya wokovu wangu, Bwana ni mwamba wa uzima, nimwogope nani? Kwa hiyo katikati ya jaribu linapotokea, neno la Mungu linakuja mlangoni kuzuia kuigadi hofu isipate nafasi ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nakueleza maana hata nilipokuwa namwambia Mungu nasema kitu gani? Wanapopewa neno hili, Mungu ndiye anayejua linaenda kwa nani. Anaweza akawa mmoja katika watu 100. Mungu anashughulika na huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wewe usishtuke kwenye umehubiri watu hamna aliyookoka, lakini Mungu lile neno lilikuja kwa ajili ya kujenga. Ndio maana kazi ya unabii ni kutia moyo, kujenga, kufariji, sio kutia hofu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie jambo la pili. Jambo la pili linasema masala ya hofu mbaya inapokuwa ndani ya maisha yako ni ili kupoteza tumaini lako kwa Mungu. Madhara ya hofu mbaya inapokuja kwenye maisha yako ni ili kupoteza tumaini kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hofu mbaya, madhara ya hofu mbaya inapokuwa ndani ya maisha yako ni ili kupoteza tumaini lako kwa Mungu. Tuangalie kitabu cha Maombolezo sura ya 3. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 47. Tumefika. Biblia inasema hivi: hofu imetujilia na shimo ikiwa na uharibifu. Hofu imetujilia na shimo ikiwa na uharibifu. Hofu imetujilia na shimo ikiwa na uharibifu. Tuangalie na kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura ya 3. Kitabu cha Ayubu Sura ya 3 mstari wa 25 na 26. Biblia inasema hivi: maana jambo hilo ni chao hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Mimi sioni raha wala situlii wala kupumzika, lakini huja taabu tu. Jambo ni chao, jambo hilo ni chao, yaani jambo hilo ninalolifanya, analotamani kulifanya, jambo hilo nilichalo. Maana jambo hilo ni chao hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Mimi sioni raha wala situlii wala kupumzika, lakini huja taabu. Kwa hiyo hofu, unaporuhusu kutafakari mazingira unayopita baada ya kutafakari neno la Mungu katika ahadi zake, hali inaenda inabadilika, hali inaenda inabadilika, hali inaenda inabadilika. Unakosa amani, unakosa furaha, unakosa utulivu, unakosa nafasi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana hofu ina shimo. Kwa hofu inapokuja ina kusudi la kupoteza. Yesu anasema shetani haji tu kuiba na kuchinja na kupoteza. Hofu, hofu imetujia na shimo. Mtumishi wa Mungu wakati anafundisha semina hapa kwa habari ya kutii mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa nguvu ya maombi, nguvu ya kushika Biblia yako ukaanza kusoma, hali hiyo inaenda kuwa ni mbaya. Ndio maana neno la Mungu lazima tulisome, tulisome, tuombe na kuwa na ni muda wa kuomba. Kumbuka, roho chakula chake ni neno. Amezungumza hapa mwalimu kwamba kuitoa miili yetu kwa dhabihu. Ili lazima mwili utiishwe, kutenga muda faragha na Mungu, ili kukaa faragha na Mungu ili upate kusikia ambacho Mungu anataka kusema na wewe kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hofu, Ayubu anatupa mazingira aliyoyaishi, aliyokutana nayo, na hata wale ambao waliokuwa wanazungumza nao. Wao wanafikiri kwamba walikuwa wanapozungumza wanamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kwamba yupo Roho Mtakatifu atupae nguvu. Yupo Roho Mtakatifu atupae nguvu. Yupo Roho Mtakatifu atupae nguvu. Maana pendo la Mungu itupa hofu nje. Pendo la Mungu itupa hofu nje. Angalia nabii wa Mungu Eliya, kama ameweza kuwaangamiza manabii 400 wa uongo kwa ujasiri, kwa neno la Mungu alilosimamia, kama mwalimu alivyotufundisha siku ya wakati anafundisha Somo la kuwa na ujasiri. Sasa kama ameweza kuua watu 400 manabii wa uongo, imekuwaje kwa mwanamke mmoja? Mwanamke mmoja alipomwambia sasa wewe nitakuonesha, hofu ikatanda. Nabii Eliya anasema, Mungu, nimesalia peke yako, naomba uitwae roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi tunaposoma ni rahisi, lakini mazingira aliyokutana nayo Eliya nabii wa Mungu, anaomba bora umauti Mungu amchukue kuliko akutane na huyo. Anaomba umauti umchukue. Kwa hiyo inafika mahali mpendwa, hali inapomzingira anakosa tumaini. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amini katika neno la Mungu, kwenye ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hali iliyomkuta Eliya, ni nabii wa Mungu, lakini Mungu anamtia moyo, usiogope, usiogope. Neno usiogope lipo kwa ajili ya kutufariji, kututia nguvu, kusonga mbele hali inapotokea tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivyo. Neno usiogope, usidharau ni kubwa sana, lina maana kubwa sana linapokuja. Unajua kwenye ule ushuhuda nilikuwa nimefupisha. Mimi mwenyewe nilikuwa na kama Eliya. Sasa hebu usaidie tu. Kama unataka kwenda mwenyewe lakini unaendaje wakati mwili wenyewe uso wa kupaa? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie yupo Yesu aliye shujaa wa kweli. Yupo Yesu aliye shujaa wa kweli. Ukikaa katika tumaini kwake, Yesu anasema hata kama mauti utakukuta, usiogope, usiogope. Mwamini yeye aliyetutangulia. Katengeneza njia, katengeneza daraja. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake ile mifumo ya kiulimwengu Yesu alidhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Biblia inasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wa Bwana siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wa Bwana siku zote. Kwa nini siku zote? Haimaanishi kwamba Mungu alipokuvusha hapa basi relax. Endelea kumtafuta Mungu katika nguvu zake, kutafuta uso wake. Tuangalie kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 105. Zaburi ya 105. Ule mstari wa 4. Anasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, Tafuteni uso wake siku zote, siku zote. Hakuna siku ambayo inaweza ikapita usiutafute uso wa Bwana. Ni siku zote, siku zote, siku zote. Na ipo kwenye Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 11, sentensi ni hiyo hiyo, aliyenena ni Daudi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ile 22 21 asema mjue sana Mungu, ndivyo ili uwe na amani, ndivyo mema itakavyokujia. Kwa dakika hizi nikuandae wewe tunapoenda kuomba, tunapoenda kuomba, andaa moyo, andaa moyo wako. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutuhudumia. Haijalishi ulipita kwenye hayo mazingira ya kuwa na hofu, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutufanikisha na kututia nguvu. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, ndio maana Yesu alisema nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umuhimu wa kuzidi kuomba ni kujitengea muda, kukaa faragha, omba katika Roho, omba katika Roho, omba katika Roho. Kuna wapendwa, kuna mwingine anaomba katika roho kidogo, lakini anaamini sana anapoomba kwa kuhutubu. Yaani anaweza kaomba kidogo katika Roho Mtakatifu, lakini anaamini sana akiomba katika kutubu, kana kwamba akiomba kwa lugha ya Kiswahili kwamba Mungu anamsikia zaidi kuliko kuomba katika roho. Paulo anasema hivi, nataka sana nyinyi mnene kwa lugha zaidi sana moyoni, anataka nyinyi mnene kwa lugha. Maana anasema mimi nanena kwa lugha zaidi kuliko nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muda ambao tunamshukuru Mungu kwa neno hili. Tutaomba na wewe ambaye hiyo hali umekuwa nayo, nguvu za Mungu zipite juu yako zikusaidie kukuondolea hali uliyokuwa unaisikia, hali ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho tuombe kwa ajili ya neno. Baba Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa uaminifu na kwa upendo wako ulio mkubwa sana kwa ajili yetu. Asante kwa neno lako tupae faraja, ututiaye moyo, ututiaye nguvu katika kusonga mbele katika wito na utumishi tulionao ambao umetuita, e Bwana. Sifa na heshima ni za kwako. Umetuhudumia katika neno lako, katuhudumie pia katika maombi. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Nafasi hii ni ya kwako, e Bwana, tuhudumie. Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu unaendelea kutumwagia na kutushukia.